Sheria iko wazi kabisa kwamba mahakama ya ukabidhi inatakiwa ni ile ambayo mshtakiwa alipokuwa ameshikwa. Unapokuwa umekamatwa katika wilaya fulani na kuna mahakama ya ukabidhi, kwamba ile mahakama haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi ile kwa ukamilifu wake, inayofanya majukumu ya ukabidhi ni mahakama ya pale ambako mtu amekamatwa na si katika mahakama ambako unafikiria kwamba kosa lilitendeka. Sasa mwenyekiti Tundu Lissu ameweza kuonyesha kabisa kwa marejeo ya sheria na maamuzi ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa ambayo yameweza kuonyesha kabisa kwamba hilo ni swala ambalo halina ubishi. Limeweza kuwasilishwa pale na kuonyesha kwamba yale yote ambayo yalifanywa chini ya hakimu mfawidhi Kiswaga na yale aliyoleta hapa yote yalikuwa ni batili. Hiyo ndio hoja yake.